بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir, ikiwa tumefikia aya ya 33. يقول الله سبحانه وتعالى: جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. جنات عدن يدخلونها، bustani ya milele wataingia. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, huko ndani ya pepo watavalishwa vikuku vya dhahabu na lulu. Walibasuhum fiha harir, na nguo zao humo ni za hariri. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Hawatasema alhamdulillah, sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuondolea huzuni zote. Hakika Mola wetu bila shaka ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi, ambaye kwa fadhila zake ametuweka makazi ya kukaa daima. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, humu haitupati tabu wala humu hamna kuchoka. يقول الإمام السعدي رحمه الله baada ya kueleza aya ya thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Baada ya kueleza hii aya, al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala akasema thumma dhakara jazaa alladhina awrathahum kitabahu faqala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja malipo ya wale aliyowarithisha kitabu chake. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, hawa watu aina tatu, faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Allah akataja jazaa yao nini? Faqala jannatu adni yadkhulunaha, أي جنات مشتملات على الأشجار والظل والظليل والحدائق الحسنة, mabustani ya pepo ambayo ndani yake muna miti aina mbalimbali na vivuli na mabustani yanayopendeza. Wal anhari almutadaffiqa, na mito inayopita na kutoka kwa nguvu kupita katika mabustani hayo. Wal qusuri alaliya, na kasri zilizo juu. Wal manazil almuzakhrafa, na majumba yaliyopambwa kwa mapambo mazuri. Fi abadin la yazul wa aishin la yanfad, milele humo starehe hiyo haitawaondokea, maisha ambayo wataishi hayana mwisho wake. Wal adnu al-iqamatu, maana adn ni iqama, kubakia milele.
Fajannatu adn ay jannatu iqama, mabustani ya pepo ambayo watabaki humo milele. Adhafaha liliqamati lianna aliqamata walkhuluda wasfuha wa wasfu ahliha. Mabustani haya ya pepo yamenasibishwa na adn, yani kukaa milele, kwa sababu yenyewe yatabaki milele, na hii ni sifa yake. Kadhalika ni sifa ya wale watakaoingia katika pepo kama hii, watakaa milele bila ya kuisha, maisha yao hayaishi. Na hii ni miongoni mwa neema za watu wa peponi, kwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na wasiwasi kuwa iko siku ile neema itawaondokea, bali watabakia katika neema kama hii milele. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja baadhi ya neema za watu wa peponi. Yuhallawna fiha min asawira min dhahab, ndani ya pepo ya Allah waume kwa wake katika kuvaa mapambo ni sawa. Hapa duniani wanaume wamekatazwa kuvaa dhahabu, lakini ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na wao pia watavaa vikuku vya dhahabu. Wa huwa al-huliyu alladhi yuj'alu fil yadaini, yale mapambo yanawekwa katika mikono miwili. Ala ma yuhibbun, kwa namna wanavyopenda wao. Wayarawna annahu ahsanu min ghairihi, na wataona vikuku hivyo walivyovivaa ni bora zaidi kuliko kitu chochote kingine walichopewa wengine. Arrijalu wan-nisa'u fil hilyati fil jannati sawa, waume kwa wake katika mapambo kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tofauti, ni sawa. Wayuhallawna fiha lu'lu'a yundhamu fi thiyabihim wa ajsadihim, na ndani ya pepo hii pia watavikwa mapambo yanayotokamana na maadini ya lulu katika nguo zao na katika miili yao. Walibasuhum fiha harir min sundusin wa min istabraqin akhdar, hariri nzito na nyepesi ya rangi ya kijani ndio itakuwa nguo zao za peponi. Walamma tamma na'imuhum wa kamulat ladhatuhum, kwa kuwa neema yao imekamilika, pale inapokamilika neema yao na starehe yao ikawa imekamilika, watu wa peponi watasema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan, watamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaondolea kila aina ya huzuni. Al-Imam Sa'di yasema wa hadha yashmalu kulla hazanin, na hii imekusanya ndani yake kila aina ya huzuni. Fala hazana ya'ridu lahum bisababi naqsin fi jamalihim wala fi ta'amihim wa sharabihim, hakuna huzuni itakayowapata au kuingilia katikati kwa sababu ya kwa mfano upungufu katika uzuri wao. Hapa duniani mwanadamu huzaliwa akakuwa akawa kijana, na ikiwa ni mwanamke kwa mfano katika ujana wake ndio huwa na uzuri. Kadhalika mwanamume polepole akianza kuwa mtu mzima sura yake yabadilika, nywele huwa nyeupe, ngozi kanyauka. Akitizama sema nikikumbuka nilivyokuwa kijana, nikikumbuka nilivyokuwa kijana, nilikuwa hivi na vile. Haya mambo yamtia huzuni, kuwa baada ya kuwa alikuwa na nguvu zake katika ujana, kila akiwa mtu mzima zile nguvu zazidi kufanya nini? Kupungua. Ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna huzuni wa aina yoyote utampata mtu wa peponi. Kwa hivyo hakuna huzuni kwa sababu ya upungufu katika uzuri wao, bali Mtume sallallahu alayhi ataja kuwa kila siku ya Ijumaa watu wa peponi watakuwa na soko. Lile soko sio kuwa kuuzwa vitu, wataenda katika sehemu kama ile wakutane na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wapige upepo wa kuwazidishia uzuri. Wanaporudi majumbani mwao, wake zao watawaambia, wallahi, baada ya kuondoka kwenu na kurudi mmezidi kuwa na uzuri. Na huku nyuma Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wake zao wawe wazuri zaidi kuliko vile walivyokuwa, na wao pia watawaambia, Na nyinyi pia wallahi mmezidi kuwa wazuri kuliko mlivyokuwa. Kwa hiyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rivers, badala ya kwenda katika kuwa na sura tofauti ambayo si sawa na kule nyuma, la, bali kila ukienda mbele wazidi kuwa mzuri na mzuri. Kwa hakuna kitu chaitwa huzuni ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa eti ana upungufu katika uzuri wake. Wala fi ta'amihim wa sharabihim, wala katika vyakula vyao na vinywaji vyao hakuna huzuni. Mfanyie juisi bwana ya tunda fulani, ukifanyiwa siku hiyo matunda hayo makali kweli kweli, si msimu wake. Ukino hii mbona si kama ile. Ukila chakula leo kinzidi chumvi, leo kimpungua hiki. Hakuna kitu kama hicho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna huzuni wa aina yoyote, hakuna dhiki kabisa, la katika chakula chao wala kinywaji chao, wala fi ladhatihim wala fi ajsadihim, wala hakuna huzuni katika starehe zao wala katika miili yao. Bimaana leo kwa mfano, hebu niwaeleze, maanake hapa yakusudiwa ile starehe baina ya mume na mke wake. Watoka utokako, ukifika nyumbani mke wako akwambia, wajua leo hauruhusiwi. Kwa nini? Niko katika ada ya mwezi. Haya bwana, ndo kae upumzike. Haya, ukaendelea kufanya kile kitendo wewe mpaka ukapata maradhi wewe. Kwa nini? Kimekufanya uwe dhaifu. Hamna kitu kama hicho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun, watu wako katika shughuli zao na kila wakimaliza nguvu zao ziko vile vile, haziishi nguvu zao, wala miili yao haipati udhaifu, wala ladha kama ile haipungui, bali kila siku yazidi. Wala fi dawami lubthihim, wala hawana huzuni katika kudumu kubakia ndani ya pepo, bimaana hawana hofu ya kuwa iko siku hizi starehe zitaisha. Fahum fi na'imin ma yarawna alayhi mazidan wa huwa fi tazayudin abada al-abad, wao wako katika neema ambayo hawaoni haja ya kuzidishiwa zaidi ya neema ile, lakini ile neema iko katika hali ya kuzidi daima daima yazidi. Idha dakhala ahlul jannati aljanna, watakapoingia, Mtume sana anasema watu wa peponi peponi, qala lahum rabbuhum, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, awaangalie watu wa peponi, awaambie hal turiduna shay'an azidukum, maonaje huko mko sawa? Kuna kitu mwahitaji niwaongezee? Hebu chukulia kwa mfano, walillahi almathalu al'a, mtu mkarimu hapa duniani ameandaa karamu, akaweka kila aina ya chakula anachoweza kuweka pale kuwaridhisha wageni wake. Kisha akaja akawauliza, jamani, vipi, kumepungua kitu? Bila shaka kumepungua vitu vingi sana, bila shaka, sababu hawezi mtu kuwa na kila kitu ulimwenguni akakuwekea pale. Lakini waonaje furaha ya wale wageni wanapoambiwa na mwenyeji wao kuna kitu niwaongezee? Hapo hapo wote wataruka nini? Ah, shukrani bwana, jazakallahu khair. Chenyewe tumeshindwa kumaliza, sio? Kumejawa hapa, hatujaweza kumaliza. Lakini waonaje ile furaha yao wanaokuwa nayo kwa kuambiwa tu, je, niwaongezee kitu, kuna kitu labda kimepungua, nitatumana jamaa. Na kuna wengine wana masifa kweli kweli, sema tu kama hakuna nitatumana tu, italetwa. Mashaallah. Basi wale wageni furahi, yambasitun, waona raha, ametukirimu tena juu yake bado atakutuongezea. Sasa hebu fikiria, anayewaambia wageni wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hal turiduna shay'an azidukum, hawa watu wa peponi watakuwa na furaha kiasi gani? Hivi Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala atuambia sisi kama kuna kitu tunataka atuongezee, wakati hakuna kitu cha mshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulun, watu wa peponi watasema, alam tubayyidhu wujuhana, je, hukuzingarisha na kuzifanya nyeupe nyuso zetu? Siku watu ambapo nyuso zao zilikuwa na kiza na nyeusi katika adhabu ya siku ya kiyama. Alam tudkhilana aljanna wa tunajjina minan nar, alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan, hukutuingiza peponi ya Rabbi na kutuokoa kutokamana na adhabu ya moto. Bimaana ile hali waliokuwa nayo tayari washafanya nini? Washaridhia. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, kwa sababu yale maisha watakayopewa watakuwa wameridhia.
Kwa hiyo hawataki chochote cha ziada juu ya kile Allah alichowapa, na pamoja na hivyo kila siku wazidishiwa katika neema, kila siku wazidishiwa daima milele. Baada ya kusema hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa hijab baina yake na watu wa peponi. Watamuona Allah subhanahu wa ta'ala ayanan, kwa macho yao. Fama u'tu shay'an qat ahabba ilayhim min an-nadhari ila wajhihi al-karim. Hakuna neema ya watu wa peponi ambayo itawafurahisha zaidi, watakaoipenda zaidi kama neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itakuwa neema kubwa kabisa. Nasallallahu yaj'alna minhum. Kwa hivyo ndani ya pepo hakuna huzuni, na watu wa peponi watasema alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun haythu ghafara lana az-zallat. Hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe kwa kuwa ametusamehe makosa yetu. Shakurun, mwingi wa kushukuru, haithu qabila minna alhasanat wa dha'afaha, alikubali kutoka kwetu yale mema tuliyofanya, bali na akayalipa zaidi. Wa a'tana min fadlihi ma lam tablughu a'maluna wala amanina, akatupa katika fadhila zake kiasi ambacho amali zetu hazikufika. Hakuna mtu ambaye amali zake zafika kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Mahma amilta. Mtume sallallahu alayhi wasallam, saddidu wa qaribu wa'lamu anna ahadakum lan yudkhilahu 'amaluhu aljanna. Nyinyi jaribuni kufanya amali, karibisheni ule ukamilifu, jaribuni kufikia katika ukamilifu. Hamwezi kufika, lakini jaribuni, saddidu wa qaribu. Lakini mjue kitu kimoja, hakuna yoyote kati yenu nyinyi ataingia peponi kwa amali zake. Wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasul, qala wala ana, hata mimi pia. Kuna mtu ana amal kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema hata mimi sitaingia peponi kwa amali zangu, illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Allah akinifunika na rehema zake na fadhila zake. Kwa hili jambo walikiri watu wa peponi kuwa hii pepo Allah ametuingiza kwa fadhila zake, si kwa amali zetu, na ndio maana wakasema innahu ghafurun shakur. Kwa hivyo akatupa katika fadhila zake ambazo amali zetu hazifikii kupewa katika fadhila kama hizo, wala hilo jambo haliko hata katika matamanio yetu, hatukufikiria kwa itafikia hivi. Fabimaghfiratihi najau min kulli makruhin wa marhub, kwa maghfira yake watu wa peponi wakaokoka kutokamana na kila kinacholeta karaha na kila kinachoogopewa katika adhabu. Wa bishukrihi wa fadlihi hasala lahum kullu marghubin wa mahbub, na kwa shukrani yake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake watu wa peponi wakapata kila wanachokipenda na kila kinachopendwa na watu. Alladhi ahallana ay anzalana nuzula hulul wa istiqrar, yule ambaye ametukaribisha na kutushukisha sehemu ya kukaa milele. La nazulu, qala la nuzula ma'barin wa i'tibar, si sehemu ya kushukia kwa ajili ya kupita njia na kuzingatia, bali ametushukishia hapa sehemu ambayo tutakaa milele. Dar al-muqama ay ad-daru allati tadumu fiha al-iqama, nyumba ambayo kubakia ndani yake ni kwenye kudumu. Wadaru allati yurghabu fil muqami fiha, na nyumba ambayo kila anaingia apendelea akae milele ndani yake. Likathrati khairatiha, kwa sababu ya khairi nyingi iliyoko ndani yake. Watawali masaratiha, na kufuatana yale mambo ya kufurahisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazawali kuduratiha, na kuondoka kila kinachochefua na kuharibu. Hapa katika dunia hata ukapata nyumba nzuri kiasi, tuseme kwa mfano wewe ndiyo tajiri mkubwa duniani, hakuna kama wewe hapa duniani, hakuna kama wewe. Allah amekufungulia katika dunia. Yatosheleza nyumba yako ina choo kuwa tayari na upungufu, nyumba yako kuwa na choo tayari na upungufu, nyumba kubwa kumbe lina choo kule nyuma. Hakuna mambo hayo peponi mimi, hakuna mambo ya kwenda si chooni, si kutema makohozi, si vituko vituko hivi viko huku duniani, hamna kitu kama hicho. Watu watakuwa na jasho tu, alafu lile jasho lanukia miski. Hapa hata ukawa na jumba gani zuri kiasi gani, ndio jasho lako lanuka miski. Balaa tu.
Alafu mtu ameng'ang'ana amekaa humu aona ndo haondoki tena. Sheikh, kuna mambo huko, kuna mambo makubwa huko ameandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, mtu aliyepata tabu kabisa hapa duniani katika watu wa peponi, na mtu aliyeneemeka kabisa hapa duniani katika watu wa motoni, siku ya kiyama Allah atawaleta wawili. Huyu mwenye tabu pengine aliishi na maradhi na mitihani na balaa nyingi, lakini katika watu wa peponi akasubiri na kumshukuru Allah na kuridhia ile hali yake, Allah akamlipa pepo. Na huyu mwingine aliishi katika starehe za kila aina ya dunia, starehe za dunia za kila aina. Atachukuliwa huyu mtu wa motoni aliyeneemeka hapa duniani, fayughmasu ghamsatan fi nar, kisha atachochwa kama vile unavyochocha mkate vile kwenye chai, ataingizwa motoni kisha atolewe mara moja tu, kisha asimamishwe, kisha aulizwe, hal raaita na'iman qattu, ushawahi kuona starehe maisha yako? Ghamsa, mara moja tu ametumbukizwa akatolewa. Qala la ya rab, wallahi sijawahi kuona neema maisha yangu. Huyo amechochwa tu akatolewa. Na huyu mtu wa peponi na thabu aliyoishi nayo hapa duniani, fayughmasu ghamsatan fil janna, haja starehe hapo ndani, achochwa tu ndani ya pepo, aingizwa atolewe, kisha ulizwa hal raaita bu'san qattu, ushaona wewe tabu na dhiki maisha yako? Kuchochwa tu hivi. Qala la ya rab, sijawahi kuona tabu maisha yangu. Watu wa peponi wakiingia wasahau kila kitu, wasahau kila kitu. Haja hapa duniani uliishi kama kunguru, wewe tabu ulikuwa nazo na nini, basi umfunguliwa ati pia wasahau kule ulikotoka. Alikuwa yuwaswali, alikuwa afanya ibada, alikuwa afanya nini, akafunguliwa katika dunia akasahau ile kheri aliyokuwa ndani yake, eti pia yansahau, atajifanya nsahau, amsahau Mola wake. Ankuwa haswali tena, afanye ibada, ankuwa na kibri. Kwa nini? Kwa sababu amfunguliwa na dunia. Wewe uko wapi wewe? Wewe uko nyuma wewe, hujui kule mbele kuna nini. Wasahau mapema wewe. Kuna pepo na moto mbele yako. Moja katika hizi mbili ukiingia wasahau uko nyuma ulikuwaje. Ukiingizwa motoni waliyadhu billah, na ulikuwa na starehe hapa duniani, starehe zote utasahau. Na ukiingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ulikuwa na dhiki hapa duniani, dhiki zote utazisahau. Waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Wadhālika alihlal, na huko kukaa milele katika hiyo pepo, min fadlihi alaina wa karamihi. Watu wa pepo wanasema ni kwa fadhila zake Allah juu yetu na ukarimu wake, la bi a'malina, si kwa amali zetu. Falaula fadluhu lama wasalna ila ma wasalna ilayhi, lau kama si fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala tusingelifikia pale tulipofikia. Tena katika starehe za ajabu za peponi, la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Watu wa peponi hawachoki, hakuna kuchoka katika pepo, wala hakuna machovu, ay la taabu fil abdani wala fil qalbi wal quwa, hakuna kuchoka katika miili yao wala katika nyoyo zao, katika nguvu zao, wala fi kathrati tamattu, wingi wa kustarehe na wake zao hawaishi nguvu bwana. Watu wa peponi hawaishi nguvu. Mshamwona mtu amekaa siku yote ankimbia amfanyie kusema nachoka bwana, mchoka ni nachoka na watu, moyo una dhiki, anchoka na hatembei, yuko hapo hapo na anchoka. Ama mjasikia mtu akwambia nachoka bwana, mkuchoka kwa moyo na akili. Kuna watu wachokesha, kuna watu waudhi mpaka mtu saa mimi nishachoka. Sasa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mwili hauchoki wala moyo hauchoki, wala kwa wingi wa starehe pia mtu hachoki. وهذا يدل على أن الله تعالى يجعل أبدانهم في نشأة كاملة. Na hii ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia miili ya watu wa peponi katika maumbile yaliyokamilifu zaidi, maumbile yaliyokamilifu. Wayuhayyi'u lahum min asbabi ar-rahati 'ala ad-dawam, na Allah atawaandalia sababu za raha kwa kudumu, sababu hizo zitadumu. Ma yakununa bihadhihi as-sifa, yani kiasi ambao watakuwa na sifa hii, بحيث لا يمسهم نصب ولا لغوب ولا هم أو ولا هم ولا حزن، بحيث لا يمسهم نصب ولا لغوب ولا هم ولا حزن، Kiasi cha kuwa ndani ya pepo hawatapatwa na kuchoka na machovu, wala hakuna dhiki wala huzuni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dhiki bwana. Hakuna siku moja unaamka hivi fulani ankuudhi. Saa nyingine waanza kutoka tu mwana mtu la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yuanza kutoka tu apata mtu yuamudhi. Na ikiwa waishi na majirani wabaya, waanza kutoka tu amekumwagia maji machafu mlangoni. Kunani? Basi tu mtu ataka maneno. Wako watu aina hiyo. Mara shakudhi na hili, mara shakudhi na lile. Hamna kitu kama hicho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wayadullu ala annahum la yanamuna fil janna. Chukua siri, watu wa peponi hawalali. Hayo maisha ya milele hayo, hakuna kulala kabisa. Ati ngoja nikajipumzishe na lala kidogo. Hakuna kulala peponi bwana, mkula, kustarehe, kwenda huku, kwenda kule, maisha ya milele uko hivyo tu. Hakuna kulala. Lianna an-nauma faidatuhu zawalu at-ta'ab, kwa sababu kulala faida yake ni kuondoa machovu. Mtu akichoka ndio fanya nini? Kulala. Wa husulu rahati bihi, na kupata kupumzika. Kwa nini? Kwa ule usingizi utakaolala. Wa ahlul jannati bikhilafi dhalika, ama watu wa peponi ni kinyume na hivyo, kuwa wao hawapatwi na machovu, kwa hivyo hawana haja ya kulala. Hakuna kulala. Sasa nyinyi mkisikia aya sema fi shughuli, jamani, watu kwenye shughuli za daima, shughuli chakula, shughuli chakula, hivyo hivyo, kula, kutembea, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala na neema mbalimbali za watu wa peponi, wako katika neema kama hizi. Waliannahu mautun asghar, na kulala ni mauti madogo. Wa ahlul jannati la yamutun, na watu wa peponi hawafi jamani. Ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi, amin. Kama vile katika pepo hakuna usiku na mchana. Ati sasa usiku watu wapumzika, sasa mchana watu waamka. Hakuna usiku na mchana kwa sababu hakuna jua wala mwezi katika pepo. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Kwa hakuna jua, hakuna mwezi katika pepo. Tayib, mbona tutasoma aya walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya? Je, hiyo asubuhi na jioni ya peponi ikoje? Maulama wataja wa tafsir kuwa ni nuru inayotoka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua kupitia nuru kama ile kuwa saini asubuhi na saini jioni, lakini hakuna giza. Eti kumekuja giza peponi. Pia hilo giza sengine utia hofu. Hakuna dhiki bwana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote tunayoyasoma pamoja na maelezo haya tunaoelezewa, bado kumbuka hadith qudsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimewaandalia waja wangu wema neema ambazo hakuna jicho lishawahi kuona wala sikio kusikia wala kupita katika fikra ya moyo wa mtu. Sasa na maelezo hayo ambayo ukielezewa wewe wafurahi, bado hujasikia kitu, bado hujaona chochote, bado hujawaza zile starehe zilizoko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi. Baada ya kutaja watu wa peponi na neema zao, Allah subhanahu wa ta'ala atataja hali za watu wa motoni biidhnillah ta'ala. Tuje kusoma aya hizo katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.